Peace. Blockages, roadblocks ama vizuizi vya nishati ndivyo tunavyodili navyo kila siku kwenye maisha. Sisi ni energy. We are energy. That's the first principle. Inabidi kwanza uistudy na uielewe. Kama sisi ni energy, mwili wetu wote unaoperate kwenye energy. Akili yetu yote inaoperate kwenye energy. Hisia zetu zinaoperate kwenye energy, hadi nafsi yetu na roho zetu zote zinaoperate kwenye energy, ambapo kwenye energy kuna frequency and vibration, kwamba tupo kwenye mawimbi. Kila kitu chetu kinaoperate kwenye mawimbi. Kama unavyoona redio ina mawimbi yake unayatafuta, sisi pia kuna mawimbi yetu yanabadilika kila wakati. Kama unavyoona simu yako, unatafuta mnara ama sehemu yenye network ili kunasa mawimbi vizuri, sisi pia tunaoperate kwenye mawimbi. Kwa hiyo kama sisi tunaoperate kwenye mawimbi, vibrations and frequency through waves, kuna wakati mawimbi yetu yako chini, kuna wakati mawimbi yetu yako katikati, kuna wakati mawimbi yetu yako juu. Na kama huamini swala la mawimbi kwamba sisi ni nishati ambayo inafanya kazi kutokana na mitetemo ya mawimbi, angalia vipimo vya EEG vinavyopima ubongo, unaona kabisa kuna mawimbi. ECG vinavyopima moyo, unaona kabisa kuna mawimbi. Sijui nimevitaja vizuri, wewe tafuta utajua hivyo vipimo. Ukiviona hata kwenye zile grafu zake, michoro, utaona moyo wetu upo kwenye mawimbi, mawazo yetu yapo kwenye mawimbi, hisia zetu zipo kwenye mawimbi. Sasa kuwepo kwenye mawimbi, kuna mawimbi ya chini, kuna mawimbi ya kati, kuna mawimbi ya juu. Roadblocks au vizuizi vya nishati ni pale ambapo nishati yetu inaoperate kwenye mawimbi ya chini, kwa sababu kila shughuli unaoifanya inategemea mawimbi haya, ama unaifanya kwa kutumia haya mawimbi. Kwa hiyo shughuli zako unaweza ukazikuta zinakuwa nzito kukamilika, ama wewe unakuwa mzito sana kwenye baadhi ya shughuli zako kuzitimiza ama kuzifanya kwa ufasaha. Ni kwa sababu kuna vizuizi kwenye nishati. Nishati yako haipandi juu, inabaki chini. Naweza ukajikuta kuna vizuizi kwenye mwili wako. Ndani ya mwili wako kuna channels, njia ama waya za kupitisha haya mawimbi ya nishati. Kwa hiyo mwili wako ukajisikia umechoka sana, hizo ni block au blockages. Ukajisikia mwili wako hauna nguvu, blockages, yani nguvu haipo. Mwili wako unauguaugua, hizo ni blockages, umeblock. Energy yako ya ndani imeblock. Vitu kama digestion ya chakula, kumeng'enya chakula hakifanyiki vizuri, huo mfumo umeblock energy yake. Damu yako haitembei vizuri, kuna mapresha ya juu ama ya chini, hizo ni blockages, zina block nishati yako ya mzunguko. Labda kuna maumivu sehemu mbalimbali ya mwili, kwenye viungo, kwenye shingo, mabega, migongo, viuno, magoti, Hizo zote ni blockages, ni road blocks. Yani energy yako inazuiwa isipite vizuri. Ukajikuta ni mtu wa kuuguaugua kila wakati. Hiyo ni road block kwenye immune system yako, yani nishati haitembei vizuri kwenye mfumo wako wa kinga. Ukajikuta labda kwenye akili yako unakuwa mzito kuwaza vitu, au mzito kupata majibu, au mzito kuona uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Hizo ni road block za energy, blockages za energy kwenda kwenye ubongo. Ukajikuta una stress nyingi, depression, hofu na mashaka. Hizo zote ni ishara kwamba njia zako za nishati zimeblock. Mifano ni mingi, lakini ni muhimu sana kuweza kuifanya yoga. Mazoezi mengine haya ni muhimu kuyafanya, yanasaidia kwa kiwango fulani kufungua hizi njia za nishati. Lakini yoga na meditation ina uwezo mkubwa sana wa kufungua hizi njia zako za nishati, mabarabara ya nishati, kwa sababu yoga na meditation vinafanyia kazi kuanzia kwenye njia za ndani za upitishaji wa hii nishati, ndani kabisa kwenye vyanzo vya nishati ndipo yoga na meditation vinaanza. Kutoka kwenye vyanzo vya nishati vile vya ndani, yoga na meditation kupitia hii mikao, kupitia pumzi ndefu, kupitia utulivu, vinafungua hizi njia za kupitisha nishati kuanzia ndani kuja katikati, kuja juu hadi huku nje kwenye maisha yetu. Na ndiyo sababu tunafundishwa kwamba yoga na meditation unaanza kujifungua kuanzia ndani, unaanza kufungua nishati kuanzia ndani. Ile nuru yako ya uhai iliyo ndani, na hata ukawa hai mpaka sasa unaangalia hii video, ile nuru inafunguliwa na yoga na meditation. Kuna vitu vingi vya kufungua hiyo nishati, lakini sasa nazungumzia njia kuu ambazo ni yoga na meditation. Kwa hiyo anza kuchunguza maisha yako yakoje. Je, kuna roadblocks nyingi? Yaani kuna vizuizi sana katika mipango yako, shughuli zako, mienendo yako. Jua kwamba kuna nishati ya maisha inakwama sehemu. Ndio maana maisha yako yanakuwa na vizuizi, kwa sababu maisha ni energy, nishati, kama vile sisi tulivyo energy. Kwa hiyo kila kitu cha maisha ni energy. Experience ya maisha ni energy. Activity zote za maisha ni energy. Kwa angalia energy yako ya maisha. Kuna watu wamekwama, hawasongi kabisa, hata wakitumia nguvu na mbinu mbalimbali. Kama we ni mojawapo hao watu, unahitaji yoga na meditation. Angalia akili yako imekwama, kwa sababu akili ndiyo inayoenda kuwezesha hisia zetu na vitendo vyetu vya maisha. Akili je, imeblock? Yaani ni mzito kimawazo, ni mzito kupata suluhisho kichwani, ni mzito kupata suluhisho na ufanisi kwenye mawazo yako. Je, unahisi kichwa chako kimejaa vitu vingi, misongo mingi, mawazo mengi, kusononeka kwingi, hofu nyingi kwenye mawazo yako? Jua kabisa nishati ya mawazo yako imeblock.
imeziba, imekamatwa. Inabidi ufungue hiyo nishati ili ufungue maisha yako. Angalia hisia zako, je, zimeblock emotionally? Hisia zako zikoje? Una uchachu kwenye hisia? Una ukakasi kwenye hisia? Una hasira? Una unyonge kwenye hisia? Una wivu kwenye hisia? Unajikataa kwenye hisia? Unajipinga na kupigana vita ya kihisia, emotional conflict? Una trauma, viwewe vya maisha? Je, bado unapata kumbukumbu ya vitu vibaya vilivyokutokea na vinakuzuia hisia zako kuwa vizuri, kuwa zenye furaha, amani na utulivu? Jua kabisa emotionally umeblokiwa, energy yako imeblokiwa, imeshikiliwa. Kwa ni muhimu sana kufanya yoga na meditation ku unblock, kufungua hizo nishati, na hatimaye utaanza kuona maisha yako katika mawimbi tofauti ya nishati. Sisi ni energy, na hii energy ndiyo tunaita shughuli zetu, ndio tunaita mawazo yetu, ndio tunaita hisia zetu, ndio tunaita maisha yetu. Kwa zikiblock hizi energy, umefungiwa, unakuwa unajivuta sana, unatumia nguvu nyingi sana, unang'ang'ana sana, unapambana sana katika haya maisha, na unasogea kidogo tu kidogo tu kidogo, kwa sababu energy yako imeblokiwa. Fanya meditation sana, fanya yoga sana, utaanza kubadilisha energy yako kuanzia ndani, kwa kuifungua kuanzia ndani, kwa kuiweka huru kuanzia ndani hiyo nishati yako, na hatimaye huku nje maisha yako yatakuwa huru, yatakuwa ya wepesi, yatakuwa ya ufanisi, amani, furaha, msamaha na upendo. Yoga na meditation. Namaste.